Katika siri kubwa ambayo Watanzania watakuja kuikumbuka na acha tumpe maua mwamba kabla kifo akijaweza kumkuta, ni wazi kila nafsi na kila binadamu ataonja umauti. Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya BongoFleva, kila mmoja anaamini kabisa kwamba yeye ndo King of BongoFleva. Sasa isije ikafikia wakati mwamba baada ya kufariki ndo watu wanaanza kumsifia na kuanza kumzungumzia. Sasa hebu nijipe nafasi na kuweza kuzungumza siri nzito ya kifo cha Diamond Platnumz. Kwanza nikizungumza miongoni mwa wasanii ambao hapa nchini Tanzania wataweka historia na rekodi katika vifo vyao, basi atakuwa ni msanii Diamond Platnumz. Si ajabu anaweza akavunja rekodi na kuonekana kuingiza watu na kutengeneza pia taharuki kubwa zaidi hata ya rais ambaye alishawahi kufariki na kupoteza maisha katika nchi yetu ya Tanzania. Hivi sasa kuna baadhi ya sehemu nyingine wanamjua Diamond lakini rais hawamfahamu. Ni ukweli ambao unafahamika na unajulikana. So acha tulizungumza hili kwa uhalisia na ukweli kabisa. Miongoni mwa wasanii ambao watakuja kutengeneza taharuki kubwa sana kwa mashabiki zao basi ni Diamond Platnumz. Ndio maana kama ni sanamu na kama ni sifa, mwamba acha apewe. Nikianza kwenye swala zima la the way ambavyo amekuwa na uongozi mzuri katika BongoFleva industry ambayo amekuwa akiishi na watu vizuri, akisapoti watu vizuri. Leo hii hakuna msanii ambaye ameweza kuzalisha msanii ambaye yuko international. Yani Diamond ameweza kumzalisha msanii ambaye ameweza kuchukua tuzo ambayo yeye mwenyewe Diamond hajawahi kuichukua. Of course nikizungumzia katika wasanii ambao wanafanya vizuri international, basi ni msanii Rayvanny Vanny Boy ambaye ana tuzo yake ya BET, lakini pia tayari amesha perform katika majukwaa makubwa ambayo Diamond mwenyewe hajawahi kuperform, lakini pia ameshashiriki pia katika collaboration ambazo tayari zimeshavunja rekodi kama Oma Matetema. Kiuhalisia Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wa Diamond ambao walipewa nguvu na kuonekana kabisa kwamba Rayvanny leo hii ni kweli kabisa Watanzania wamemjua, lakini kwa kupitia lebo ya Wasafi akitoka na nyimbo yake ya Huku Kwetu. So ni miongoni mwa watu ambao leo hii Diamond anaonekana kuchukuliwa kawaida, lakini hakuna msanii ambaye amefungua lebo alafu akatengeneza msanii ambaye yuko international kushinda hata yeye. Yani tukifuatilia takwimu za international kati ya Diamond na Rayvanny, kama Rayvanny anaenda Marekani na kama Diamond anaenda Marekani, basi miongoni mwa wasanii watakaoitwa ama miongoni mwa wasanii ambao watakaoweza kujaza zaidi ya mwenzie basi ni msanii Rayvanny, alafu Diamond anafata. Yani kiuhalisia tuache tu unafiki, Rayvanny ni msanii ambaye ni top nambari 1 international artist ambaye anakubalika na kupendwa nje ya bara la Afrika, lakini pia ndani ya bara la Afrika nje ya Tanzania. Of course hilo ni jambo la kawaida, lakini kabla hatujamsifia Rayvanny ni lazima tumsifu na kumpa heshima Diamond Platnumz. Leo hii kitanzania Tanzania ukiweka list ya top wasanii watano basi huwezi ukamwacha Harmonize. Lakini kipindi ambacho unamsifia Harmonize ukiweza kumdharau na kutomtaja Diamond Platnumz, basi wewe mziki utakuwa haufahamu na hauwezi kumchambua mtu wa aina yoyote. Sasa leo hii pia ukikaa na kutafakari na ukamzungumzia ama ukamsifia Zuchu, basi miongoni mwa watu ambao ni lazima utawataja na ni lazima hilo jina utaitaja basi ni Diamond Platnumz. Leo hii ukikaa na ukamzungumzia Mbosso Khan, basi ni lazima utamtaja Diamond Platnumz. Hiyo ni listi ya wasanii ambao wa BongoFleva, lakini Diamond ametengeneza mazao mengi sana ndani ya industry ya hapa nchini Tanzania na ameweza kuwapa mileage kubwa watu wengi sana. Leo hii naweza nikamzungumzia mtu kama Lukamba Lukashi ambaye ni photographer, lakini tayari amepata umaarufu na amepata ukubwa kwa sababu ya msanii Diamond Platnumz. Hivyo Katika makubwa ambayo ameweza kuyafanya na leo hii katika watu ambao wanaheshimika na kupewa nafasi kubwa sana kwenye swala zima la maokoto kuanzia kwenye show, basi ni wasanii, na aliyetengeneza heshima ya wasanii kulipwa pesa nzuri na kupewa heshima ni Diamond Platnumz. Kiuhalisia new generation, lakini pia na makubwa na yale mapinduzi ya mziki wa BongoFleva kupewa heshima na kuonekana kwamba una thamani na unaweza kubadilisha maisha ya kila Mtanzania. Yote aliyoweza kuyafanya ni Diamond Platnumz, mtoto huyu ambaye kiuhalisia umri wake na anayoyafanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Diamond Platnumz amekuwa ni non-stop katika mziki wetu wa BongoFleva. Ukimwona anatoa ngoma, basi unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye anajitafuta na anataka kutoboa tena. So miaka na miaka Diamond ameendelea kuwa on top na kuwa ni msanii ambaye ana uchu, lakini pia ni msanii ambaye anajua anachokifanya, na that's why yani hata wasanii wake amekuwa akiwatengeneza na kuwafanya wawe ni bora zaidi ya hata ya yeye. Na ndio maana leo hii unaweza ukamwona kwamba Rayvanny ameendelea kuwa ni msanii ambaye ni mkubwa sana, na yote ni kutokana pia na madini ambayo ameweza kuyapata kutoka kwenye lebo ya Wasafi kwa kupitia Diamond Platnumz. So kabla mwamba hajavuta, na ni siri ambayo Watanzania inabidi tuielewe, yani tusije kuja kumsifia mshikaji wala kuja kumuongelea baada ya kuona kwamba tumesikia taarifa na kupata taarifa kwamba Diamond ameweza kufariki ama kupoteza maisha. So wakati na moment ya kuweza kumzungumzia, basi kama ni siri ya kifo chake na siri ambayo inabidi tuweze kuizungumza sisi kama Watanzania na sisi kama watu ambao tunasupport mziki mzuri na kuweza kusupport pia alichokifanya na kuweka mageuzi ndani ya mziki wa BongoFleva, basi acha tuweze kuzungumza. So Diamond Platnumz kwa hapa nchini Tanzania, acha aendelee kupewa heshima yake, na ndio maana hivi sasa Watanzania na nafasi ya kupaza sauti kama kuna uwezekano wa Diamond kujengewa sanamu lake, yani ndani ya jiji la Dar es Salaam, tena kama itakuwa ni maeneo ya Tandale ama maeneo yoyote yale ambayo itakuwa yako rasmi kwa Diamond Platnumz kuwekewa sanamu hilo, basi ninaamini kwamba sisi Watanzania tuna uwezo wa kufanya hili swala liweze kuonekana kuwa kwenye ukubwa sana. Kama nafasi ya kupaza sauti, ningependa sana tuweze kukutana kwenye ukurasa wetu, lakini pia tumwage makomenti ya kutosha kuhakikisha kwamba yani kwenye swala zima la Diamond Platnumz kujengewa sanamu, basi sisi tuliweke kipaumbele na kufanya pia hata viongozi waweze kuliona kwamba ni wakati wa kumpa heshima msanii Diamond Platnumz kabla hajaweza kuchukuliwa wala kutokwa na umauti. Ni siri ambayo Watanzania inabidi tusanuki na tuweze kujua kwamba huyu mwamba sio mtu wa kawaida, tumuheshimu na tumpe nafasi yake na maua yake, sio tuje kumpa maua yake kipindi ambacho tayari tumeshasikia amefariki. So this is a time ambapo yeye yuko hai, anatusikia, anatuona, wakati wa kuweza kumpa maua yake kwamba Diamond is the greatest of all time, yani huyu ni GOAT wa hapa nchini Tanzania kwenye mziki wa BongoFleva.